Kwa hiyo sisi tunawatangazia ndugu zetu kuwa hawa watu sisi hatuko nao abadan, na tunatahadharisha watu katika misikiti yetu kutaamali nao, bali hata salafi yoyote mwenye akili timamu asitaamali na hawa watu, kwa sababu ni watu hawana kheri. Angalia wanavyobadilisha badilisha maneno. Wewe sikiliza hizi bayani vizuri na hizi radi vizuri, uone wanavyobadilisha maneno, jinsi wanavyotaamali na watu, alafu ujue kama hawa watu jinsi gani ambavyo wanaharibu dawa. Kwa hiyo usia wangu kwa masalafi wote ni kuachana na hawa watu, hizi maslaki zao si nzuri. Huu ndio usia wangu, na hizi ni nasaha, na wala si lazima, bali hizi ni nasaha kwa sababu sisi tumewafuatilia vizuri. Alhamdulillah, ukisikiliza utakinai kwamba hawa watu si watu wa kushirikiana nao katika mambo yoyote ya kidawa. Na kama watataraja basi ahlan wa sahlan, na si kutaraja tu, bali wabadilishe masaliki zao wanazoenda nazo. Kila mmoja abadilishe maslaki yake anayoenda nayo, manhaji yake anayoenda nayo ya kuzungumza, ya kushambulia watu ovyo, ya kusingizia watu, ya kudhania dhania watu. Hili ndilo jambo la msingi ambalo tunaomba watu walielewe kwa ajili ya kulinda dawa yetu. Hii dawa ya kisalafi ambayo ni dawa ya hikma, ni dawa ya rahma, ni dawa ya huruma, ni dawa ya sio kukurupuka na kushambulia shambulia ovyo ovyo na kuzungumza zungumza ovyo ovyo na kutukana tukana. Hii sio dawa ya kisalafi. Dawa ya kisalafi ni dawa ya utulivu. Kukitokea jambo watu hukaa huliangalia, hususan wakiwa baina salafiyin, kumetokea jambo hukaa na kuliangalia kabla ya kuzungumza lolote, kulifuatilia. Na mambo mengi alhamdulillah yamemalizwa bila watu kuongea au kushambuliana, alhamdulillah rabbil alamin. Na sisi tulichukua asbabu zote za kuweza kumaliza hili jambo, lakini ndugu zetu wakakataa, wakaamua kutushambulia kwa hali na mali, na wakadharau mpaka maelekezo ya Sheikh Abdullah Al-Juhani hafidhahullah, na wakaamua kuwa wanazungumza, wakakataa maelekezo ya kunyamaza, wakawa wanazungumza na wakiulizwa wanakataa. Kwa hiyo mpaka tunasema haya, mjue tumeshachukua asbab za kutosha za kumaliza swala hili bila vurugu hizi ambazo zimetokea, lakini wao wamekataa. Kwa hiyo hii imekuwa kama ni hali ambayo ilikuwa hakuna budi kutokea, lakini njia yetu na manhaji yetu sisi sio ya kushambuliana na masalafu wenzetu katika sauti kama hivi, isipokuwa pale ambapo mtu ataleta inad, atakataa islah, kama ambavyo wao walitangaza wazi kwamba hawataki lajna yoyote, hawatakaa na lajna yoyote, hawahitaji lajna yoyote, si ya Dar es Salaam, si ya wapi, si ya wapi. Kwa hiyo ikitokea hali ya namna hii, watu wa namna hii na kushirikishwa mashekhe wa nje, lakini wakazidisha inadi na takabbur, basi hakuna budi kutumia uslubu ambao inshallah utaleta nafuu katika hii dawa ya Ahli Sunnati wal Jamaa. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.